Abu Huraira anapokea hadithi kwa Mtume anasema, thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawma alqiyama, kuna watu watatu Mwenyezi Mungu hatowatizama, hatowahurumia. La yanzuru ilayhim, hatowatizama kwa jicho la huruma. Wala yukallimuhum, wala hatosema nao, ana ugomvi nao. Wala yuzakihim, wala hatuwatakasa, hatuwaondosha katika uchafu waliokuwa nao, tuwabaki na uchafu wao tu. La ilaha illa Allah. Kamata moyo wako usije ukatoka kwa hofu. Maneno mazito Mtume anasema, ikiwa Allah hasemi na wewe leo, baba tu aamue kukufungia mdomo. Ka'b ibn Malik alifungiwa mdomo kwa siku 50, watu hawasemi naye, Mtume hasemi naye. Sema dhaqat alayya al-ardu bima rahubat, natafuta pala pa kutia pua sipati, ardhi imenibana hii, maana kukitokea mambo ya ardhi iona. Na Imam Shafi anasema wa ardu llahi wasi'atun walakin idha nazala al-qada dhaqa al-fada, ardhi ni pana hii, lakini likitokea la kutokea utatafuta pahala pa kukimbilia pia hakuna, ardhi itakuwa ndogo. Sasa uende nyumbani, baba unamwamkia, baba hataki kusikia, hataki mkono wako, hataki maneno yako. Kama we ni mtoto kweli wa Kiislamu, hebu niambie hali itakuwaje? Mama hivyo hivyo, hali itakuwaje? Ngumu. Sasa huyo sio baba wala mama, huyo Mola wako anakuambia sisemi nawe, wala sitokutakasa, wala sitokutizama. Thalathatun, hao watu watatu, la yanzuru Allahu ilaihim, la yukallimuhum, la yuzakihim, hata watakasa. Bila shaka lahum adhabun alim, adhabu kali inawasubiri. Nani na nani? Sheikhun zanin, mtu mzima, mzee, mzinifu. Sheikhun zani, mtu mzima mzinifu. Naona kijana umefurahi, sema sikutajwa hapo, kumbe mzee. Yaani hapa Mtume swalla sallam anataka kusema kwamba hii zina ni haramu kwa wote. Zina ni haramu kwa vijana, zina ni haramu kwa wazee. Lakini huyu kijana kwa fitna ambazo ghariza inafanya katika mwili wake, huyu yuko karibu zaidi na fitna hii. Na damu ikianza kuchemka pale, anatoka katika ubinadamu, mara nyingine anakwenda katika uhayawani. Mwangalie yule kijana alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, idhalli bizina, nipe kibali ni kazini, damu imechemka, mambo yamekuwa rasan ala aqib. Anasema zina ni haramu, Mungu kakataza, Mtume kakataza, lakini pengine nikichukua kibali kutoka kwa Mtume nitaruhusiwa. Sasa Rasulullah, nimekuja, idhalli bizina, nipe idhini hiyo, mambo yameharibika. Huyu hujasikia kijana amebaka mbuzi, amemchukua kuku, amemfanyia vitisho kama hivyo. Basi Mtume sala salam akampa dawa nzuri, akamwambia, je, unaridhika kwa mama yako, dada yako, ukhti yako, shangazi yako, amati yako, unaridhika kufanyiwa hayo? Sasa la sana, watu hawatoridhika kwa dada zao na mama zao na ukhti zao. Kapata dawa. Lakini kukuonyesha kwamba hii fitna ya uzinifu na nini kwa vijana inakuwa kubwa kuliko wazee. Maana kuna wazee wengine hata nyumbani yale mambo mengine inapita miezi 4, 5, 6, wengine mwaka. Sasa siku nyingine sisi tunakuja kushtakiwa masala hayo yanakuja, mie mume wangu mwaka mzima sasa hivi hajanipa unyumba. Sasa vijana hawaamini wakisikia hii mwaka mzima. Ni kweli, ni kweli, wanalala kama dada na kaka kila mmoja anaelekea upande wake. Na vijana wengine wanasema sasa mimi nikioa sijui itakuwaje. Sasa sitaki kukuambia namna mambo yatakavyokuwa, kwa sababu ni haki yako, una nguvu na nini. Sasa na zinaa iko karibu sana na wewe kuliko mtu mzima. Sasa hata ukimwona mtu mzima bado umri wa miaka 60 na 70 anazini, anakwenda anatafuta wanawake na nini, Sasa ujue hapo anatafuta laana za bure kabisa. Kila mtu anaasi, lakini wewe sasa unaasi plus. Ni vitu ambavyo kwako wewe ulitakiwa utulie. Ayuha shaykhu, wewe mtu mzima, istahi minni, nionee haya mimi Mola wako. Fa inni astahi minka, mimi sasa hivi naona haya hata kukuandikia dhambi. Sasa mzee wa miaka 70 tulimuona disco na yeye ananengua. Sasa mambo haya ni vipi? Hivi vitu labda shetani anamshawishi kijana, na kijana naye anatakiwa awe na resistance, mukawama katika haya. Basi Mtume anasema shaykhun zani, mtu mzima mzinifu, mtu wa kwanza huyo Mungu hatusema naye siku ya Kiyama, kwamba wewe hata zile sababu za kukupelekea katika zina hazipo tena, lakini unazitafuta kwa maksudi. Malikun kadhab, na kiongozi muongo. Imetajwa mfalme, lakini mfalme ndio kiongozi. Mtu yoyote anayewamiliki watu muongo naye ameingia hapa, kwa sababu ukiwamiliki watu hawa ni raia wako, umewamiliki wewe, huna sababu ya kuwadanganya. Sababu pengine hukuwamiliki, usema bwana yeye ingekuwa nisingemdanganya nisingelipata lile, labda ukatoa udhuru aina hiyo, bado nilikuwa lazima nimdanganye ndio nipate. Lakini yeye kiongozi anakumiliki wewe, uko chini yake. Kuna sababu gani ya kutafuta uongo ukawadanganya watu wako? Una sababu gani za kufanya uongo katika kuendesha kwako mazingira ya kuwaendesha watu wako? Sasa Mwenyezi Mungu anagombana na mtu kiongozi lakini muongo, malikun kadhab, muongo katika wafalme au masultani au maraisi au viongozi ambao wanawamiliki watu wao. Mwisho sio wa faqirun mustakbir, na maskini jeuri pia hatosemezwa na Mwenyezi Mungu. Mtu mmoja aliniuliza, huyu maskini jeuri naye anakosa gani? Mbona hapa naona kama ameonewa? Kwanza ni maskini, alafu anaambiwa hasemi na Mungu, hatorehemewa, hatotukuzwa, hatotakaswa. Sasa anakosa gani? Haikutosha ule umaskini? Ni kama yule mzee zao, kuna vitu huwa vinampelekea mtu anakuwa na kibri, anajiona hata kila vitu vile ambavyo wengi hawana yeye kapata, basi anajiona ona hivi anapata hela. La inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala hiya lisanu liman arada fasahatan wasilahu liman arada qitala. Unazo silaha hizo sasa unajiona, unasema tu wewe achana nao tu, palipo naudhia penyeza rupia tu, watalainika tu hao, pesa ipo hapa. Wewe unasema sasa, unawaambia watu sababu wewe unacho kitu ambacho watu wanakimbilia 24/7 hawanacho. Wewe unasema utawalainisha tu, utaweka sawa. Kwa hiyo wewe unapokuwa na kile kitu ambacho wengi hawana, tasarraba alghururu ila qalbik, hapo ndio ghururi inaanza kuingia katika moyo wako, kujiona ona na vitu kama hivyo. Sasa maskini wewe una kitu gani cha kujifanya wewe ujione mpaka uwe na kibri? Na wengine husema sasa, ukatangaza bwana, mimi maskini kweli, lakini mimi maskini jeuri bwana. Sio sifa hiyo ndugu yangu. Akuone mtu hali yako, bwana msaidieni mtu fulani ni maskini. Bwana usinione hivi mimi. Mimi ni maskini lakini jeuri. Ondosha hapa zaka zako. Hapana bwana, wewe chukua sehemu yako. Usifanye kibri. Maskini jeuri hatuonana na Allah. Maskini jeuri sio mtu mzuri. Ailul mustakbir, hawataonana hawa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo hizi tabia za kusema uongo, tabia za mtu kutokuwa mkweli ni tabia chafu sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufungulie milango yake ya kheri.